Fanya. Huyu hapa ni moja kati ya watu ambao ni maarufu, anaitwa Mama Manji, Mama Yanga huyu. Ngoja nizungumze naye kwanza. Amebeba jezi zake na mimi nataka tuzungumze naye. Mama, inakuwaje?
Safi hali, maraba.
Shikamoo. Naona mapema umekuja na jezi zako.
Ndio.
Unaamini leo chama lako bana litatoka na ushindi kweli?
Nafunga goli 2-0.
Mbili, goli mbili.
Bila.
Ni mchezaji gani ambaye unatamani leo muone akitupia?
Yoyote atakayefunga, lakini goli ziko 2-0.
Na vipi kuhusiana na mzungu bana, wanamuimba wanakwambia mlete mzungu, mlete mzungu. Wewe kwa kutishi yule mzungu?
Mzungu na mwana garasa tu.
Eh?
Si umeona amebakia na golikipa kashinda kufunga. Sasa huyo anajua.
Kwa hiyo naamini mzungu hana lolote.
Hana lolote, mzungu rangi tu lakini hana mpira yule.
Basi haina noma bibi mkubwa.
Asante sana.
Kwa kama nilivyokuambia bado mashabiki ni wengi wanazidi kuingia na sisi tuko hapa Taifa kwa ajili ya kukuletea maoni kuhusiana na kile ambacho kinaondoka hapa. Warembo ni wengi kama unavyoona, wengine wamevaa jezi zao na ubingwa mara 28. Mashabiki ni wengi, watoto kwa wakubwa, vijana kwa wazee, wote wamejitokeza hapa kwa ajili ya kusupport chama lao. Eh bana, niko na huyu hapa mwingine mmoja kati ya mashabiki wa Yanga, mimi nataka nipige naye story. Inakuwaje mzee?
Safi na kwako.
Karibu, njoo tupige story hapa, naona tuko barabarani. Wewe umejitokeza mapema tayari umeshawaka ya njano na kijani. Eh?
Ndio jadi yangu hiyo.
Unaamini? Sogea, sogeni tusogee huko. Unaona leo umejitokeza mapema kabisa kusupport chama lako.
Haswa, yani ndo kawaida yangu yani.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba leo mnapata ushindi mzito?
Leo ushindi mnono, na yani cha kuongelea hapo ni kwamba safari ile Faisal alifanya makosa kwamba aliua mnyama bila kibali, lakini jana tulifanya mchakato wa Faisal kupata kibali. Kwa hiyo leo endapo atafanya yale ambayo tunayotarajia ya kumuua mnyama kwa halali bila kesi. Kwa hiyo leo Faisal tunamtuma kazi moja, kibali anacho mkononi, kwenda kumuua mnyama kwa uhalali kabisa, sio kama safari iliyopita.
Wao wanakuambia wana mzungu wao, wanaimba mlete mzungu. Yule mzungu upande wenu hawatishi, maana wameanza kumwimba majina makubwa makubwa, mara Cristiano, mara nyingine anamuita Zlatan Ibrahimovic. Kwa upande wako umemwona zile dakika ambazo alizianza juzi kati. Anaweza kweli akatisha zile beki za Mwamnyeto na Dickson Job?
Pale wanangu pale pana nondo pale, pale hapa vukiki pale. Na ukija kusema masuala ya mzungu, kuna yule Fernando Torres yule. Alitokaga Liverpool akaja Chelsea. Alipofika Chelsea pale alishindwa kufanya chochote. Kwa hiyo si mzungu. Kwa hiyo ndo kama huyu juzi yani kaingia dakika kwanza dakika 70 mpaka 90, mpira wagusa mara tatu na zote alizogusa offside. Kwa hiyo hana vitisho juu yetu sisi. Na yeye ni mzungu, ila sisi hapo kuna funguo baba, kuna Azizi Ki mzee wa taratibu taratibu hapo.
Oh, neno lako moja kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga ambao wako nyumbani wanafuatilia hii. Unawaambia nini leo? Mechi saa 1, tuna muda mzuri. Neno lako moja kwa wapinzani wako.
Yani kwa wale ambao wanafuatilia mpira naomba kwamba waendelee kufuatilia, na cha muhimu ni kwamba wakae wakijua kwamba leo saa 3 mwana Simba, yani mwana Simba yani leo anatoka na kilio uwanjani hapo.
Ngapi leo mnawafunga goli ngapi watani?
Leo yani piga nikupige leo namtengeneza 2-1 leo. Baada ya mchezo naomba mtafute. Kwa jina naitwa Zuberi Yanga kama kawaida kutoka Mbagala huko.
Haina noma, nikutakie jioni.
Big up sana yani. I appreciate.